Dakika 90 zimetamatika, tumeshuhudia mchezo ya timu ya taifa ya Tanzania wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Tactical, unauonaje mchezo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama, na right now tumeona mchezo kidogo ulikuwa una tough mwanzoni, dakika ya kwanza mpaka dakika 30 ilikuwa mchezo unacheza kwa technique kidogo. Burkina Faso walikuwa wanarudi kucheza kuanzia chini kwao hadi katikati, lakini Taifa Stars ilikuwa inatafuta jinsi gani ya kuweza ku penetrate kupita na nafasi ya ushambuliaji, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo ambayo tulitamani ubunifu pale mbele. Nilikuwa nalia sana pale juu kwamba kwa nini katikati ubunifu wa namba 10 na namba 9 walikuwa hawana ile njia za kupita, lakini baadaye Burkina Faso tuliona waliweza kushuka. Mwisho wa siku Taifa Stars wakapata nafasi za kuweza kuzitumia. Even if tungekuwa vizuri tungeweza kupata nafasi 3 au 4. Yes.
Kwa namna ambavyo unaona ukomo uliishia hapo, ni dhahiri tulikuwa tunastahili kupata zaidi ya hiki ambacho tumekipata leo.
Of course kwa tunaweza kupata kwa sababu unajua soka letu Tanzania sasa hivi limekuwa kwa sehemu kubwa sana, na pia linaongeza nguvu, linaongeza morali wa wachezaji wa nje kuja kulitamani. Hii tunapata majibu mazuri kwamba viongozi wa TFF kukubali wa wachezaji takriban 11 kwenye vipindi vya vilabu. Hiyo ilikuwa ni sehemu kubwa sana. Leo umeona wachezaji wetu hawana uoga, the way wanavyoanza kutoka chini kuja kucheza pasi hata kwenye penalty box kusogea hadi kufika kwenye nafasi ya ushambuliaji. Hiyo inatupa morali sana, na nizungumzie kwamba mechi ya leo isiwe kwamba ni sehemu ya kuipa kujikakamua sasa tumefika. Lakini naangalia mechi inayokuja ni mechi ambayo ni muhimu sana. Tunatamani kwamba kuambia wachezaji wetu na benchi la ufundi waweze kuongea na wachezaji. Kuna wakati wanapoteza michezo, concentrate wanapunguza kidogo. Kama Roma Shabalala leo aliongea alimkolomea sana Faisal. Maana kwamba kwa tayari timu ilikuwa ishapoa. Tushapata matokeo na muda bado kwa timu za wenzetu ambao wanafundishwa mpira tokeo wakiwa wadogo. Hiyo kidogo inaleta shida. Lakini yote ya yote tunachosema kwamba Tanzania tumepata ushindi, na ushindi huu ukawe baraka kwa watu wote, sio viongozi wa TFF tu peke yao, Rais wa Jamhuri na nyinyi vyombo vya habari kuchukua habari sehemu kila wakati, kuwakumbusha Watanzania. Hii inaipa morali wachezaji kujua kwamba majukumu yao ni nini na timu ya taifa ina watu gani na kwenda kuangalia.
Nini kifanyike timu ya taifa iweze kufika mpaka hatua ya fainali, kwa namna ambavyo unaangalia kwa jicho lako la kichambuzi?
Mambo makuu matatu. Kwanza, lazima tuwe makini. Tuwe makini watu wote. Tuwe makini washangiliaji, tuwe makini wachezaji, tuwe makini benchi la ufundi. Maana yake kwa sababu gani? Wa benchi la ufundi lazima liwe makini, liwakumbushe wachezaji. Sisi wa Tanzania unajua mpira wetu kidogo ndo naamka. Maana yake kwamba majukumu ya kuwakumbusha mara zote wachezaji katika dakika zote 90. Hii ndi kitu cha kwanza cha msingi. Cha pili, benchi la ufundi lazima liambiwe kwamba Watanzania waliokuwa wengi na tukiongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sisi wanasoka tunamwambia kwamba tunamkubali sana na tunaona faraja yake, na hii unavyoona wingi wa watu ulivyoongezeka ni faraja yake. Lakini zoezi la tatu kwa mashabiki, mashabiki tunabidi tupasa tu, hatuna budi kuipenda timu, hatuna budi kusogea katika mashindano kama haya. Kusogea hii hainaweza sitokee tena katika takribani ya miaka 10 au 15. So letu tunaomba tu mashabiki waweze kutoka sehemu zote za nchi yetu ya Tanzania kuja kushiriki katika mashindano kama haya. Hii inatupa motivation Tanzania kuonyesha kwamba tunakwenda katika utandawazi wa football.
Shukrani sana bwana.